Akiwa smart na akiwa anapendeza. Tumpigie makofi jameni. Karibu sana ndugu yetu Samuel. Naam, karibu sana. Wacha tuamini kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mnenaji ambaye atakayeleta neno siku ya leo, mfalme wa amani. Tunaomba ya kwamba jinsi ambavyo umemtayarisha, umemnenea mfalme wa amani, hivyo ndivyo atakavyonena Baba Juma na watu wako mahali hapa. Jinsi ambavyo atakavyonena na watu wako, wacha waweze kupokea hilo neno, waweze kubarikiwa, mfalme wa amani. Jinsi ambavyo wameingia hapa sio jinsi ambavyo watakavyotoka mahali hapa Jehova. Watatoka mahali hapa wakiwa wamebarikiwa, wameinuliwa Jehova, na wakiwa wamebarikiwa kiwango hadi kingine Jehova. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Tumpigie makofi jameni. Amen. Haleluya. Karibu sana. Nataka tafsiri.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wasionijua, mimi ni Samuel Mwanangu Mupili, nimeokoka asubuhi ya leo. Nina familia. Sijaisoma hiyo, huwa nasema lakini sijaisema kwa full, si ndio? Nina familia. Mimi ni babake Jovian. Umesikia? Mimi ni babake Jovian, babake Adelia, babake Immaculate, Adelia Immaculate, and then tuko na Jovian Joy, and then we have Effie Elsie, and then lastly we have Luther Jabez. Umesikia familia? Naona mtu mwenye amebaki anashangaa ni Mwangi. Watu wote mimi na naye Mwangi hapa anashangaa. Mwangi, si ati unasema hapa ati mimi ndio sijui Baba Brady, pia mimi niko hapa. Nasikia Mr. Mwangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenijalia, tumeongea na wao wako salama salimini, Mungu amewalinda. Nashukuru kwa huo umbali. Wako salama kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa mfupi sana kwa sababu ya neno ambalo nimelitengeneza kwa ajili ya siku ya leo. Na leo mimi nataka uende nyumbani ukijua ya kwamba kuna mambo machache ambayo unayo katika maisha yako, lakini unaichukulia kuwa kama ya kawaida. Ama huwa unapokuja mahali hapa, unaona umefika mahali hapa kama kawaida, lakini kumbe unalo jukumu ambalo unafaa ulifanye mahali hapa. Ipo siku nilisikia mchungaji mmoja akihubiri akisema ya kwamba wakati unatoka nyumbani unakuja kanisani, unadhani ya kwamba umekuja kanisani tu. Unajua leo wakati tumefika mahali hapa, tuko huu umati ambao uko hapa, Mungu alikuwa na kusudi tufike kiwango cha leo, tukue hivi, kwa sababu alisema ya kwamba kila siku kanisani mnapokuja kwa idadi fulani, hiyo idadi inakuwa imefikia ile maombi ama ile attacks kushughulikia ama kudili na zile attacks ambazo zinafanya nini, ziko katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jua ya kwamba vile ulivyofika siku ya leo, kuna kitu ambayo una play kuanzia sasa. Vile ulivyoingia mahali hapa, kuna kitu ambacho Mungu amekujukumisha kwa ajili ya usalama wangu, usalama wako. Mimi nimefika hapa kwa ajili ya kujukumika kwa ajili ya usalama wako kiroho, na wewe umefika hapa kujukumika kwa ajili ya usalama wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naenda kusoma kichwa cha fundisho langu ambalo litachukua muda mfupi ni kwamba how to overcome the enemy, jinsi ya kumshinda nani? Adui ama shetani. Ambapo katika hizi attacks shetani huwa ana attack sisi wa Kristo kupitia njia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na zile inner attacks alafu na zile outer attacks. Bwana Yesu asifiwe. Katika zile inner attacks utapata ya kwamba kwa zile inner attacks utapata ya kwamba shetani ana attack wewe spiritually.
He attacks you spiritually so that unapatikana you are down for it. You can't fight it again. You can't raise your knees and then even you kneel for a prayer. Once he attack you spiritually, yeye amefanya nini? Amekumaliza. Bwana Yesu asifiwe. That's the inner attack. Alafu unapata the outer attack. Mungu ama shetani, na I mean shetani anadunisha, anakuattack physically. Mzee wetu Kimemi hapa amesema hajasikia vizuri. Wengi wetu wamesema hasikii vizuri. The Satan attacks you physically. Anafanya nini? Anadunisha afya yako ili unapokosa nguvu, moyo wako unaweza kuwa spiritually, anaweza kuwa hajakuattack. You still have that energy of praying. You still have energy of attacking, but because mwili ni mdhaifu, umelala, lazima ugeuzwe. You cannot arouse your own kneel and attack spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we have two things, inner attacks and outer attacks. Ambapo akuattack spiritually amekulemaza, even you can't pray. You can't remember to pray. You can't remember anything concerning God. Anakuweka empty kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na outer attack, unaweza kuwa mgonjwa na vitu zingine kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali nilisoma, wakati nilikuwa nasoma nikitayarisha hili neno, nilipata ile 5 enemies of life for Christian life. Bwana Yesu asifiwe. 5 enemies of life for a Christian. Kwa Kiswahili wanasemaje? Adui watano katika maisha ya Ukristo, si ndio? Wa kwanza ambapo nilimpata mimi, Satan against us. Huyo ni shetani ambaye ako kinyume na matarajio ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakuattack spiritually, wakati anakuattack innerly and then outer, ambapo atakuwa he is against you. Hataki uamke. Kitu ya kwanza najua ya kwamba if you are spiritually strong, he attack your spirits. Then anakuja na mazo ya energy by injecting inside you certain diseases ambayo mpaka utashindwa kuamuka katika magoti yako ama kuendesha shughuli zako za kawaida za uombezi vile tunavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ya pili nikapata ya kwamba the world around us. World mimi nilichukulia kama mambo mengi ya dunia ambayo imetuzunguka sisi. Mambo mengi ambayo imetuzunguka sisi, ambayo inafanya kwamba tunatoka katika hali ambayo sisi tunaishi. Mmoja nisomee katika kitabu cha 1 John 2:15, ambapo nataka kujua hilo neno wakati tunasoma uangalie, kwa sababu it talks directly about the world, how the world is turning you down to your spiritual as a Christian. Bwana Yesu asifiwe. 1 John 2 verse 15. Yohana wa kwanza 2.
Inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaongelelea dunia. Tunapopenda dunia kumaanisha kwamba imetutoa nje, kwa sababu ya dunia yote inapofanyika, yote nje iko nje kulingana na itikadi za Ukristo.